Anaitwa Ahmed Mpojora. Mwingine. Eh? Yule mwingine? Ah, basi yule mwingine. Naleta mwingine. Ahmed Mpojora.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Ahmed bin Juma. Nimesimama mbele yenu kuwasomea ala ala la tanalu ilma illa bisittatin, tambua kutopata elimu isipokuwa kwa mambo sita. Taumbika majmuia bibayani, itakwambia mkusanyiko wake kwa ubainifu. Zakaun wa istun wa subarun wa burhanu, uwerevu, pupa, subira na chakula. Wa irshadu ustazi, na maelekezo ustazi, wa tulu zamani, na kurefuka kwa muda.
Mashallah, tabarakallah. Tabarakallah. Huyo Ahmedi Mpojora. Si? Aiyo. Ah, ametueleza mambo sita ndio tutapata elimu. Mzazi hayo. Lakini katika hayo amesema wa irshadu ustadhi. Na maelekezo ya nani? Ukikosea maelekezo umekosea kupata elimu. Lazima uyafuate tu, wewe ndio utafaulu. Mambo sita hayo yametajwa na kijana huyu. Sasa bila kupoteza muda, tukiwa tunasonga mbele na kipindi chetu hichi, nimlete kwenu
Muslim.
Muslihi Nasir. Muslihi Nasir. Jina hilo lenyewe, jina lenyewe sio mchezo. Haya, njoo onyeshe kipaji chako mzee wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ismi, jina langu Musli Nasor. Nimesimama mbele yenu kuwasomea historia. Historia Nabii mtumishi mcha Mungu Allahu Taala. Allahu Taala alimtuma nabii wake kuwaonesha wanadamu njia nyoofu. Nabii akateremshiwa mwongozo kutoka kwa Allahu Taala. Mwongozo huo unaitwa wahi. Nabii wa kwanza Nabii Adam alayhi salam, nabii wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Majina nabii machache ambao Allah Taala aliwatuma baada ya Nabii Adam alayhi salam ni Nabii Ibrahim alayhi salam, Nabii Musa alayhi salam, Nabii Isa alayhi salam, Nabii Ilyas alayhi salam, Nabii Zakaria alayhi salam, Nabii Daudi alayhi salam, Nabii Yahya alayhi salam. Jina baba yake Nabii wetu sallallahu alaihi wasallam ni Abdallah, na mama yake alikuwa anaitwa Bi Amina. Jina babu yake Nabii wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaitwa ni Abdul Muttalib, na bibi yake alikuwa anaitwa Bi Fatima. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa kwenye mji mtukufu wa Maka. Maka ni mji ambao uko ndani ya nchi inayoitwa Saudi Arabia.
Mashallah, tabarakallah. Mashallah, tabarakallah. Huyo ndo Muslim. Kama ilikuwa hujui Maka ipo mji gani Kibubu, amekutajia kabisa ipo katika nchi inayoitwa Saudi Arabia. Maka iko hapo. Saba huyu kama sikosei, ndani ya Madrasatul Alkhairi iliyoko Mchikichini, Somangira, Kigamboni, Dar es Salaam. Tunasonga mbele na nani? Mleta kwenu aje kuonesha kipaji chake, anaitwa Salma Suleimani. Salma Suleimani, njoo mbele.
Onyeshe kipaji chako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nimesimama mbele yenu kuwasomea tauhidi. Ismi, jina langu Salma Suleiman. Uhibbullaha liannahu khalaqani, nampenda Allah kwa sababu ameniumba. Wa khalaqa ummi wa abi wa jamia nnas, na amemuumba mama yangu, baba yangu na watu wote. Wa khalaqa lana at-ta'ama alladhi na'kulu, na ametuumbia chakula ambacho tunakula. Walmaa alladhi nashrabu, na maji ambayo tunakunywa. Wa kullama nahtaju ilaihi, na kila tunachokihitajia.
Mashaallah, tabarakallah. Huyu ni Salma binti Suleiman. Sheikh Suleiman huyu ni wa kwako. Sasa huyu Salma binti Sheikh Suleiman. Lakini nimuone mwingine hapa ameshakaa kwenye kiti. Kaka mwenyewe yule naye ataonyesha kipaji chake, manake alikuwa na hamu toka dada yake anasoma. Ni dada yake huyo aliyosoma. Sasa yeye anaitwa nani?
Halima.
Anaitwa Halima binti Sheikh Suleimani ambaye ndio mwalimu wetu wa darasa hili. Wewe utamsomea nini leo? Salma nani? Salma Halima, unanisomea nini? Alhamdu au alif? Soma.
Dua ya kulala soma.
Soma.
Dua ya kulala soma.
Soma dua kulala. Unajua? Haya, soma. Soma nikupe zawadi.
Soma vizuri.
Kaa vizuri kabisa. Soma.
Soma bismillahi alladhi la yadhurru, asoma. Huyo asome hata.
Mashaallah, tabarakallah. Mashaallah, tabarakallah. Ana vitu vyake vingi sana kavihifadhi. Sasa tutavipata siku nyingine, tutavipata siku nyingine inshallah. Tunaendelea na kipindi chetu hichi, tunaleta kwenu mwanafunzi wa 8 ambaye ni
Arqam Ali.
Arqam Ali. Arqam Ali, njoo uoneshe kipaji chako. Tunasafiri, tunazidi kuwakuruza na ikifika wakati wetu tutawakata kwenye darasa hili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Arkam Ali Ahmed, nimesimama mbele yenu kuwasomea kisa cha Nabii Yusuf. Hapo zamani za kale kulikuwa na kijana aitwaye Yusuf na kaka yake alikuwa anaitwa Yakub na Ishaq. Walienda kisimani kwenda kuchota maji. Yakubu na Ishaq walimwonea wivu sana Nabii Yusuf kuwa anasifiwa sana. Wakati huo Nabii Yusuf alidumbukizwa katika kisima na kuchukua nguo yake na kuipaka tumati na kwenda kumwambia wazazi wao kwamba Yusuf aliliwa na mbwa mwitu. Baada ya wiki chache kupita, kuna mtu alienda kuchota maji katika kisima hiko. Alisikia kama kitu kizito anakivuta. Wakati kukitoa alimuona Yusuf na kwenda kumuuza katika mtu aitwaye Waziri Kutifali. Waziri Kutifali akamnunua na kumlea mpaka kufikia umri wa mtu mzima. Mama Zulekha alitaka kumfanyia vitendo vibaya Yusuf. Alimuita chumbani kwake pamoja yeye na Kalimami. Alimwambia kuwa tufanye mapenzi. Akamuuliza, si ndio unaniheshimu? Yusuf akasema ndio nakuheshimu. Unaniheshimu? Akasema ndio nakuheshimu. Akasema sasa leo nataka nikuonyeshe kitu moja, unaniheshimu kwa jambo hili? Yusuf akakataa, akasema Allah subhanahu wa ta'ala ananiona. Akasema kumbe unamwogopa Mungu wangu, ni Mungu wa Mungu. Akachukua ile sanamu akamfunika. Akasema kwamba aache umbea, wao wanafanya yao. Yusuf kila kinachofanyika popote. Mama Zulekha akampiga kibao Yusuf. Yusuf alikasirika na kushika shavu lake. Ibilisi alikuwepo katika kioo anachungulia kile anachofanya Mama Zulekha na kushangilia. Ibilisi akatokea tena kwenye moto na kufurahia na kumshawishi Yusuf, na akatokea tena katika sura ya Mama Zulekha. Yusuf aliambiwa kuwa na malaika Jibril Asimrudishie kibao alichopigwa, aondoke katika makucha ya sheitani. Akatoka na kufungua milango yote. Ulipofika mlango wa saba, Mama Zulekha akamchania kanzu ya Yusuf nyuma. Waziri Kutufali alipomkuta Yusuf anatoka nje, Mama Zulekha akaanza kujitetea, akamwambia kwamba Yusuf alitaka kunibaka. Sasa Yusuf akakataa akasema sio hivyo, sio kweli. Fani mama naye akaanza kusema ni kweli alitaka kumbaka. Akasema hivi, Yusuf, kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini unanifanyia hivyo? Akasema hivi, shahidi yangu yupo na alishuhudia kile alichokiona. Akasema ni nani? Akamwambia mlete mtoto mchanga hapa, ndio aliyoshuhudia kila kitu. Mama Zulekha akaanza kumcheka Yusuf, akasema, akamuuliza Yusuf, wewe una akili? Akasema nataka leta hapa sasa hivi. Akaleta mtoto mchanga. Yusuf akamshika kichwa na akamwambia ashuhudie kile alichokiona. Mtoto akaanza kuongea, akamwambia ukikuta kanzu ya Yusuf imechanika kwa mbele, basi Mama Zulekha alitaka kukufa. Basi Yusuf alitaka kumfanyia Mama Zulekha vitendo vibaya. Ukikuta kanzu ya Yusuf imechanika kwa nyuma, basi Yusuf alitaka kumfanyia vitendo vibaya Mama Zulekha. Ile kanzu ya Yusuf mbele haikuchanika, ilichanika kwa nyuma. Waziri Kutufali alisema kalimama, na watu wote wafanyakazi wote wakaenda kutangaza katika mitaa. Siku moja Mama Zulekha akaita wasichana wote katika mji huo wa Misri. Walipoenda pale, Mama Zulekha akaanza, kwa sababu gani mlimpenda Yusuf? Akasema, akamuuliza kwa sababu gani? Wewe una taibu, unaacha kutembea na mume wako, unatembea na Yusuf. Akasema subirini muone. Akamwita mfanyakazi wake amgawie kila mtu chungwa na kisu. Akasema mtajiona mwenyewe, mtatoka hapa mkiwa na majeruhi. Akamuuliza Yusuf. Yusuf akaenda kupeleka matunda. Watu wakamshangaa sana Yusuf baada ya kukata machungwa anakata viganja vyao vya mkono. Baada ya hapo Yusuf kurudi ndani, watu walikuwa wanajiangalia mikono yao ilikuwa inavuja damu. Waziri Kutufali aliangalia sana. Ikisha hapo Yusuf akaenda kufungwa gerezani na Mama Zulekha. Wa hadha, assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaallah, tabarakallah. Mashaallah, tabarakallah. Mbona mchoka choka? Hicho ni kisa cha Nabii Yusuf hicho. Nabii Yusuf mmesikia mpaka mwisho akitaka kufanyiwa, akitaka kubakwa. Yeye na wanawake. Alafu Ibilisi ni kiumbe mbaya sana. Kumbe wakati ule wako ndani mle Ibilisi anachungulia chungulia, anachochea. Sasa tumepata kusikia kipaji hicho cha Bwana Arkam. Sasa nimlete kwenu mwanafunzi ambaye anaitwa Sabri Ali. Sabri Ali, na yeye baada ya huyo anafuata wa mwisho katika Madrasatul Khairi. Baada hapo tutawaleta wale wageni waliokuja kutembelea katika madrasa hii, na sisi wageni pia tumekutana nao, lazima tuwaingize kwenye
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi, jina langu naitwa Sabri Ali. Nimesimama mbele yenu kuwasomea kutoa kisa cha Nabii Musa na Firauni. Kuna siku moja alitokea na mama mmoja
sauti. Toa sauti, angalia sauti, angalia huko.
alimzaa mtoto mmoja aitwaye Nabii Musa. Na Mwenyezi Mungu alisema hivi, huyo mtoto usiishi naye, mtupe baharini, atakuja kuleta ufalme na atarudi kwenye mji huo. Akasema sawa, akakubali. Akaenda kumtupa. Akaona maasi wa Firauni, akamwona mtoto akielea kwenye bahari. Wakaenda akamchukua, wakampeleka kwa nani? Firauni. Akampeleka, akakuwa miezi baada hiyo, akasema Mwenyezi Mungu akasema, ipo siku mtoto atakuja kuangusha ufalme wako. Akasema hamna mtoto atakuja kuangusha ufalme wangu. Akaja akachagua, akaona huyu Nabii Musa atakuja kuangusha ufalme wangu. Akaweka biskuti na tende. Akaweka tende na moto. Nabii Musa ufalme wangu. Punde basi ikafika miaka na miaka, Nabii Musa akamwamini Mwenyezi Mungu, na watu wengi walimwamini Nabii Musa. Ipo siku wale wachawi walikuwa wanafuatilia Nabii Musa, wakasema hivi anamkubali Nabii Musa, akapigwa. Mungu alikasirika sana na kutuma viumbe vya wadudu vibaya.
Akatuma kwenye maasi ya Firauna na kuang'ata na kuharibu mashamba ya mazao yao. Ilipofika basi Firauna akamwambia, ewe Musa, muombe Mola wako atutolee na nitamwamini Mwenyezi Mungu. Akaomba na wakatoka. Asa akapiga akapiga, Mwenyezi Mungu akakasirika, akaleta mvua kali na vimbunga ikapiga kwenye mlango wa Firauna na akaamua mtoto na akafa mtoto wake, akalia akasema, Musa, hivi mnavyonifanyia nitakuja kulipia. Sasa Musa, Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, toka wapeleka hawa watu wanaoteswa kwenye mji wao. Akapeleka wakakimbia. Sasa ilipofika katikati akaona bahari na nyuma kulikuwa na Firauna wanakuja na maasi yake. Mwenyezi Mungu akashusha kimbunga kikali kuzuia ili wasiende kuwazuru wale watu. Basi watu akasema, wewe Musa, tunakuomba umuombe Mola wako atujalie ili tutoke kwenye balaa hili. Akashusha malaika, akamshusha na malaika Jibril. Malaika Jibril akamwambia hivi, Musa, chukua gongo lako piga kwenye bahari ya Shamu. Akachukua akapiga, bahari ikafunguka kati kwa kati. Basi Firauna hakuamini, akasema hapa kuna balaa, tusiende. Basi marafiki yake akamshawishi, twende, hakuna mtu atakuzuru. Malaika Jibril akaongoza, akamwona farasi mweupe akiongoza, akamfuata. Huyo farasi mweupe alikuwa ni malaika Jibril, akamfuata. Alipofika mwisho, bahari ikajifunika na mpaka na akafa, na akatoa shahadi kubwa, akasema, ewe Mwenyezi Mungu, nitajiunga kwenye kundi la Islamu na nitakuamini. Mungu hakumkubalia, hakumsikiliza, na akafa mpaka sasa hivi kiwiliwili chake kiko Misri. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaallah tabarakallah. Acheni mashaallah tabarakallah. Aiwa. Haya, sasa tunamalizia katika madrasa hii Alkhairi. Kijana anaitwa Uthmani Idi. Uthmani Idi yeye aje kufunga, kisha baada ya hapo tutawakaribisha wale wageni ambao wametokea Siratul Mustaqima kuja kuitembelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nasimama mbele yenu kuja kuwasomea fiqh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mal Islam, nini Uislam? Huwa dinu alladhi, Islam ni dini ambayo ba'atha Allahu bihi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam lihidayati nnasi wa saadatihim. Uislamu ni dini ambayo Allahu Taala alimtuma bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kuongoza watu na kuwafanya wawe bora. Kam arkanu Islam, ni ngapi nguzo za Uislamu? Arkanu Islam khamsa, nguzo za Uislamu ni tano. Allah al-awwal, ya kwanza, shahadatu an la ilaha illa Allah, kushuhudia kuwa pana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika Muhammad ni mjumbe wa Allah. Athani, ya pili, iqamu sala, kusimamisha swala. Athalithu, ya tatu, itau zaka, kutoa zaka. Arabiu, ya nne, somu Ramadhan, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Alkhamisu, ya tano, hijjul baiti lilmustatii, kuhiji Makka kwa mwenye uwezo. Kam ma maana ashhadu an la ilaha illa Allah, ni maana kushuhudia kuwa hapana mola apasaye kwa, ni maana kushuhudia kuwa Muhammad ni mtume wa Allah.
ما معنى ما معنى أشهد أن لا إله إلا الله؟
Maana ashhadu an la ilaha illa Allah ni maana kushuhudia kuwa pana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
معناه
Maana yake atakidu, nimeamini, anna Allahu wahidu,
Anna Allaha wahid.
Anna Allah wahidu, hakika Allah ni mmoja, la sharika lahu, hana mshirika, fi ibadati.